Pepo yanawapimaga watu wengi, yanakutesti kwenye imani, yakimjaribu Mungu wako ulionaye. Usifikiri Mungu anajaribiwa mbinguni, anajaribiwa huko ndani yako. Anapimwa huyu, unasema nina Mungu ndani, anaanza kupimwa kupitia wewe mwenyewe. Sasa vitaangaliwa unaonyeshaje huyo Mungu wako wewe kwenye hicho. Ni pale utakaposimama ukasema, katika Bwana nalimuona akisaidia, amekuwa msaada wangu, na katika Bwana namwangusha huyu, nampiga na hata kasimama. Utakaposema hivyo utasikia nguvu itakujilia. Alafu ghafla kile kilikuwa na nguvu kinaanza kunyongea. Iko hivi. Kuna safari unaweza kuwa umesafiri, ghafla kwenye hilo gari ama kwenye chombo hicho ukasikia mwili wako umeanza kupatwa na maradhi. Yaani kuna tuhoma tumekuingia ghafla. Na tunye tunachunguza ukubwa wa Mungu wako, anaweza kusaidia nini? Hiyo mimi niliwahi kukutana nayo. Nikasema, Bwana Yesu uko wapi? Inuka unisaidie. Kale kanguvu kakayeyuka. Nikawa salama. Sasa pindi unapodhihirisha nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, kila linalokuja juu yako hata kama lilikuwa kubwa kiasi gani, lazima likuachie, linatawanyika. Linatawanyika. Ila likikukuta nguvu ulionayo ndani yako haijulikani mwenye kuiendesha, imekuwepo lakini aliyenayo hajui namna kuitumia. Lile jambo baya linaingia kwako, linaanza kuzidisha ubaya. Na ndio maana mjue Mungu wako awe msaada kwenye kila njia. Mjue Mungu wako awe msaada kwenye kila pigano. Mjue Mungu wako awe msaada kwenye kila unachokihitaji.